Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu niwapashe, niwapakulie na niwachambulie yale yote ambayo yametendeka hii leo siku ya Jumatano tarehe ni 24 Septemba mwaka 2025. Maraisi ama taarifa ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba maraisi wa mataifa zaidi ya 50 walisusia kufika kwenye kikao ambacho Rais William Ruto alikuwa anaongoza upande wa Marekani kwenye muungano ama kwenye kongamano la United Nations. Rais Ruto alikuwa anaelezea ubora wa zile hatua ambazo ameweza kupiga tangia alipoweza kuchukua mikoba ya kazi 2022. Lakini cha kushangaza, maraisi zaidi ya 50 ambao alikuwa anafikiri kwamba watakuja kumsikiliza awaelezee mazuri yale ambayo ameweza kufanya ili na wao waende kufanya kwenye mataifa yao, walikataa kufika. Namba 2, wale wa Kenya ambao waliweza kutoka na rais katika taifa letu la Kenya wakaenda na yeye Marekani, hawakukuwa wanamsikiliza kipindi ambacho alikuwa anaeleza. Inasemekana kwamba wale mawaziri, wale delegates ambao waliweza kuandamana na rais kuelekea Marekani, kipindi ambacho Rais William Ruto alipoweza kuchukua podium kuanza kuzungumza, walianza kukula njugu, wanatafuna mdomo katika kanda ambao nitakuwekea. So jinsi ambavyo unaona hapo, ripoti zimeweza kutolewa kwamba with the United States showing little appetite for the Kenya-led mission in Haiti and no interest in Ruto's carbon credits, UNGA 88 is not turning out to be what the Kenyan president had hoped for. Tunaelezwa kwamba Amerika imeweza kususia kuendeleza ule mradi wa maafisa wa polisi wa Kenya ambao wako upande wa Haiti. So tunaelezwa kwamba imeweza kubakia wiki mbili peke yake wale maafisa warudi nchini Kenya. William Ruto alikuwa anatarajia kwamba Amerika itasign new deal ili wale maafisa wa polisi waendelee kukaa pale. Lakini William Ruto ameweza kushangaa kwamba Amerika haitaki kusaini hiyo deal. Number 2, William Ruto amekuwa kiongozi mwenye anaongoza mambo ya masuala ya tabia nchi kutoka kwa ukanda wa Afrika. Yeye ndiyo chairman wa Climate Change Committee. Lakini sasa Donald Trump aliweza kusema kwamba climate change ni njia moja ya wizi wa pesa. Akakataa kupeana pesa licha kwamba William Ruto aliweza kueleza ubora wa climate change. So William Ruto ameweza kurudi nchini Kenya au anatazamiwa kurudi nchini Kenya kama rais ambaye amekasirika kwa sababu yale ambayo alikuwa anatarajia yaweza kuzungumziwa hayajaweza kuzungumziwa. The Kenyan delegation had hoped that the cash 500 million they had paid to their lobbyist in Washington would smoothen out the rough edges of the Trump administration. But what is that there has been little movement from the American side. Tunaelezwa ama niliweza kueleza hapa hapa mwezi jana, mwezi wa 8, kwamba Rais William Ruto aliweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 400 kuelekea kwa kampuni moja upande wa Marekani, kampuni ambayo ni ya mtu ambaye ni rafiki wake Donald Trump, ili waweze kumuundia William Ruto jina upande wa Marekani, aswa baada ya Senate ya Marekani kuanza kumchunguza rais wetu William Ruto kwa madai kwamba anahusika kwenye uuzaji wa silaha za mapigano kuelekea upande wa Sudan. Amewahi fanya mikutano na majambazi wa Al-Shabaab na alihusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z. Sasa kipindi ambacho Senate inaendelea kumchunguza Rais Ruto, akatumia pesa za mlipa ushuru milioni 500 kuhongana kuelekea Marekani ili jina lake liweze kusafishwa. Lakini inaonekana kwamba jina lake halijaweza kusafishwa Kwa sababu kile kitu ambacho William Ruto alikuwa anakipendekeza kilikuwa kinakataliwa. Makosa. This has left the Kenyan president frustrated. He was visibly, visibly upset, lashing out at the United States for giving the mission unreal and okay. This has left the Kenyan president frustrated. He was visibly upset, lashing out the US government for giving the mission unreliable vehicles and equipment, failed to pay for the mission as they had promised, leading to setback of the mission. So William Ruto inasemekana kwamba alikasirika sana jinsi ambavyo Amerika marais wengine hawakukuwa wanampea sikio. Alafu kutoka hapo akaamua kusomea Marekani na kuwauliza maswali, mbona uongozi wa Donald Trump uliamua kupea maafisa wake wa polisi magari ambayo ni second hand waende kutumia upande wa Haiti. Vile vile William Ruto akaweza kusema kwamba Marekani imekataa kutoa pesa ambazo walikuwa wamekubaliana kwamba zitalipwa ili ziendelee kulipa mishahara maafisa wetu wa polisi ambao wako upande wa Haiti. Akakasirika sana. Sikiliza, a high level forum on healthcare where Kenya was hoping to showcase its SHA Social Health Authority as success was also not attended by the over 50 heads of state as Nairobi had stated it would. Tunaelezwa kwamba mkutano ambao Rais Ruto alikuwa ameitisha ili kuweza kuelezea mataifa marais kwamba huu katika taifa lake ameweza kuanzisha bima mpya ya afya ambayo inaitwa Social Health Authority SHA inafanya vizuri. Marais waliweza kukwepa, hawakufika. Yaani William Ruto anafikiri kwamba hao marais hawajui kitu ambacho kinaendelea nchini mwetu. Wakenya wanalalamika kwamba SHA haifanyi kazi. Yeye anaenda Marekani, anataka kwenda kuwaambia kwamba SHA imefanya kazi, inawatibu wagonjwa vizuri. SHA inafanya kazi. Story hii ikaendelea kwamba with just a few foreign leaders, 85% of those who attended the forum were Kenyans who had traveled with the head of the state to New York. Some of those Kenyans include Nairobi Governor Joho, CS Kabogo, Mudavadi, Alice Wahome pamoja na wengine. Word is that Kenya is contemplating cancelling their high level forum on affordable housing that they also intended to showcase what they call the Rising Africa, African Singapore. Tunaelezwa hivi, marais ambao walikuwa wanakusudiwa kufika kwenye mkutano wa Rais Ruto hawakufika. Alafu wale ambao wachache waliweza kufika kwenye ule mkutano ambao William Ruto alikuwa anaongea, wengi wao walikuwa ni Wakenya ambao walikuwa wamemsindikiza Rais Ruto kuelekea Marekani, wakiwa ni gavana wa Nairobi Bwana Sakaja, Joho, Kabogo, Mudavadi pamoja na Attorney General ambaye ni Oduor. Na nielewa mpenzi mtazamaji, inasemekana kwamba Kenya vile vile ilikuwa imepanga mpango na mataifa ama ilikuwa imepanga mkutano na marais wengine wa mataifa mengine waweze kuwaelezea ama Kenya iweze kuwaelezea kwamba Kenya yetu, mimi kama Rais William Ruto nimeweza kujenga nyumba za affordable housing, na si tu kwamba tumeweza kukopa, hapana, ni ushuru. Lakini sasa inasemekana kwamba huo mkutano wa affordable houses ambao wamepanga wameweza kuamua kuufuta kwa sababu imejulikana kwamba marais hawataweza kufika. Inasemekana kwamba kwenye huu mkutano ambao alikuwa anaelezea ubora wa SHA, marais hawakufika. Wale ambao walifika ni akina Kabogo, na akina Kabogo kipindi ambacho rais alikuwa anazungumza pale mbele Wao walikuwa pale nyuma, Kabogo, Joho na wengine wakitafuna njugu. Walikuwa wanatafuna njugu. Akina Aden Duale walikuwa wanatafuna njugu. What a shame. Kwani hawakukuwa wanaamini kitu ambacho Rais Ruto alikuwa anazungumza ama vipi?
When we most need a strong United Nations, the organization faces its deepest crisis.
Yaani kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni kwamba Rais William Ruto alibeba kikundi kutoka nchini mwetu Kenya, akina Kabogo, akina Joho, akina Aden Duale, waende kumpea aibu kwamba rais anazungumza pale mbele, wao wenyewe wao kama Wakenya hawamsikilizi, hawatilii maanani kile ambacho rais anakizungumza, wanatafuna tu njugu. Alafu hapa nchini mwetu tunaambiwa two term. Je, inamaanisha kwamba hawa ama hichi kikundi ambacho kiliweza kutoka nchini mwetu hakikukuwa kinaamini kile ambacho Rais Ruto alikuwa anazungumza ama vipi? Mpaka wakaamua kukula njugu. Naona hapo mtu mwenye anaitwa Alice Wahome alikuwa anatafuna njugu kabisa. Je, hawakukuwa naamini kile ambacho Ruto alikuwa anazungumza? What a shame. What a shame. Sasa walikuwa wanataka aje marais wengine waweze kuwatilia maanani kwamba wanazungumza kitu cha maana, kipindi ambacho kikundi ambacho kimeweza kutoka nchini Kenya na rais hawamsikilizi. Kazi yao pale nyuma ni kutafuna njugu. Hiyo ni kumaanisha kwamba kile ambacho Ruto alikuwa anakizungumza ni stori za jaba, ni mambo ya uongo tupu. Sasa mnataka marais wengine waweze kumwamini kivipi? Ona, alikuwa amepanga aweze kusaini deal ya Haiti, imekwama. Alikuwa amepanga kusaini deal ya climate change, Trump amekataa, amesema kwamba hiyo ni njia moja ya wizi. Alikuwa amepanga mkutano kuweza kuelezea ubora wa SHA, marais wakakataa kufika. Umeweza kuona hapo empty seats. Alikuwa amepanga kuweza kuelezea, oh, sijui tunajenga nyumba za affordable houses nchini mwetu, tumeanza kubadilisha Kenya ikae kama Singapore. Wapi? Sasa huo mkutano tunaambiwa kwamba anataka kuufuta. Wacha nikuulize, anatakaje kubadilisha Kenya ikue kama Singapore kipindi ambacho number 1 anatumia magari zaidi ya 200 kipindi ambacho anatoka State House kuelekea Parliament? Atabadilishaje Kenya ikue kama Singapore kipindi ambacho anafanya nini? Kipindi ambacho akipita jijini Nairobi, ile barabara ambayo anapita inafungwa, magari yanafungiwa yasipite kwa sababu rais anapita. Marekani tumeona marais wakitembea kwenye streets na biashara zinaendelea. So Rais Ruto ameweza kuaibika, ameaibika kabisa upande wa Marekani, na kile kikundi ambacho aliweza kuondoka nacho nchini mwetu kimeweza kumwaibisha, kwa sababu kipindi ambapo alikuwa anazungumza hawakukuwa wanamsikiliza, hawakukuwa wanatilia maanani, kazi yao ni kutafuna njugu pale nyuma. Number 3, marais walikataa kufika. What is your take? What can you tell President Ruto? Mimi niko na sababu ambayo iliweza kufanya wakufika. Unajua kile kipindi cha Gen Z, maandamano ya Gen Z, there was a hashtag online, reject President Ruto, Ruto must go. Ile hashtag iliweza kutembea worldwide ikionyeshana jinsi ambavyo Gen Z walikuwa wanauawa jijini Nairobi. So hawa maraisi hawamwamini Ruto. Kipindi ambapo anajaribu kuelezea yale ambayo ameweza kufanya nchini mwetu, marais wanajua kwamba wananchi walikuwa wanaandamana wakitaka aende nyumbani. So wanamuelewa hakuna kitu ambacho ameweza kukifanya. Hata pesa ambazo waliweza kuzitoa kuelekea Marekani ziende kufanya kazi, hazikufanya kazi. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.